Na neno la Mungu hili neno linakufundisha. Nakwambia mwanangu, leo kwa mfano nilivyosema kwamba leo labda umesoma kifungu, nimekwambia katika kusoma Biblia ukasoma kifungu kinasema usiibe. Haya, umeshasoma neno, umeshalitafakari libe. Ukienda ukitaka kwenda kufanya dhambi, labda umeona kitu unataka kukichukua, neno ukikumbuka huwezi kufanya nini? Ukafanya, si ndio? Hawezi ukatenda. Kwa hiyo katika kusoma neno la Mungu, katika kuhudhuria ibada, katika kuomba, lakini pia tusitende dhambi. Sawa? Dhambi zinatufarakanisha na Mungu. Dhambi zinatutenga mbali na uso wa nani? Wa Mungu. Ndio maana Mungu akatuokoa. Tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa waovu huko nyuma, lakini Mungu akafanya nini? Akatuokoa, akafa msalabani. Kwa ulimwengu huu sasa hivi mtu afe tu eti kwa sababu ya rafiki yake. Mimi nife labda kwa sababu ya rafiki yangu yule pale, ni ngumu, si ndio? Lakini Yesu kwa sababu alikuwa na upendo, akafa msalabani, akapigwa kwa sababu sisi tufanye nini? Tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tusichoke, tusichoke. Tumechagua jambo zuri, jambo sahihi kabisa, ni jambo la heri. Mungu anatufurahia, anashangilia, anasema kuna wanangu huko wameamua kuniamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo ulipo Mungu anafanya nini? Anajivunia wewe. Sasa kuna mwanangu mmoja Mwanza Road amenikubali, amekubali kutumika, amekubali kuniabudu mimi, anajivunia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusichoke, ni jambo zuri sana. Tumefanya uamuzi mzuri. Lakini sasa ili tuendelee kumjua Mungu, tuendelee kumfahamu Mungu zaidi, lazima tusome neno kama nilivyosema, si ndio? Tusome Biblia. Lazima tuombe, pata dakika 2 kwa siku. Unafanya nini? No. Naomba. Wewe zaidi, tunatamani tukujue zaidi ya fahamu zetu, tunatamani tukufahamu zaidi ya vile tunavyokujua. Yesu, tembea na sisi Baba, watoto wako ninawakabidhi kwako. Maamuzi haya ambayo wameyachukua yasiwe bure, bali Mungu akaendelee kuona ushindi Yesu kwenye magumu yao, kwenye changamoto zao, Bwana ukakutane nao Yesu, ukawasaidie, ukawatie nguvu, ukawaongoze mwaminifu amani. Kila mipango ya adui juu yao Bwana, kwa jina la Yesu haina kibali, kwa jina la Yesu haina nafasi, haina mamlaka Bwana. Na ingine ndoa zao Yesu zina Bwana, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na mkutano wetu. Siku ya jana tunamshukuru Mungu aliokoka watu wengi, na siku ya leo wamekuja kwa ajili ya kupokea mafundisho mbalimbali. Tumekuwa nao tukizungumza nao tukiwaambia namna gani ya kuweza kuukulia wokovu. Kwa hiyo siku ya leo tunaendelea na mkutano wetu kama kawaida, usipange kukosa. Tunamshukuru Mungu na tunaamini kabisa siku ya leo tutakuwa na watu wengi, watakuwa watu wengi zaidi ya jana. Mungu awabariki sana, karibuni.